Panga kama mlivyojionea, tuko tayari kwa lolote lile. Na atakayetaka kuingia barabarani kwenda kuandamana kuunga mkono ujinga, sitamshughulikia na hatutakuwa na huruma kwa mtu yoyote ambaye anataka kuharibu amani ya mkoa wa Songwe.
Okay.
Pengine ni nini lengo au la mazoezi haya ambayo mmeyafanya?
Tumefanya mazoezi kwa ajili ya kujiimarisha, kuweza kuona yale mafunzo ambayo askari wanayapata wanawezaje kuyatumia katika siku ambayo kutakuwa labda na vurugu na kitu kingine.
Lakini baadhi ya wananchi wengi wamekuwa na hofu kesho ya kuamka na kutoka nje ya nyumba zao. Labda hili lipoje ili kuwatoa hofu wananchi ambao hawako kwenye nia ya kwenye maandamano?
Sisi tumeimarisha ulinzi kwa ajili ya watu wenye kupenda amani, watoke waende kufanya shughuli zao, sisi tutawalinda, na kwa yeyote yule ambaye atajaribu kutaka kuondoa amani tutamshughulikia ipasavyo. Wananchi waende kwenye shughuli zao.
Naitwa Waziri Justin. Sijajua ni zuri tu, zuri kama zuri, hakuna ubaya wote ule.
Unaonaje hili zoezi? Unalionaje hili zoezi? Ndio. Na labda ushauri wako ni nini?
Ushauri ni kwamba walinde usalama, kisitokee kitu chochote kibaya.
Okay, na labda halijazua taharuki kwa wananchi?
Hakuna mtu maana hili ni jambo la kawaida, hakuna anaweza kushtuka. Polisi tunao siku zote na wataendelea kuwepo.
Unawaambiaje wanaojiandamana
Waache waandamane. Hii serikali sasa sio ya mchezo mchezo. Serikali ipo na hatari. Watakufa bure. Waache kabisa, waache. Waandamane. Waache wasiandamane, waache. Waache waandamane mjomba, waache waandamane. Waache wasiandamane. Muongo, muongo. Muongo, wasiandamane. Serikali yetu ni kubwa, inatisha, inafanya nini? Waache, serikali inatenda haki.
Niambie majina yako.
Jina langu naitwa Baraka Sandolo Mtukwa, ai maarufu kama Bokira.
Hili zoezi. Hebu tupe maoni yako.
Zoezi zuri mkuu.
Ushauri wako ni nini? Ushauri wako ni nini?
Iendelee hivyo. Iendelee hivyo.
Je, halijaleta hofu kwa wananchi?